You better have gotten married by now. You should have kids. You're too much of a daddy's girl. Talk to us about watu wakikwambia hivyo, what does that really make you feel?
Kwani mimba ni yangu ama ni yao? I'll do what I want with my body when I want to do it. And I've just not found the right person right now. It's not for lack of trying. If they're eligible, they better just come talk to me nicely. But really, what you think about me is your problem. That doesn't concern me.
Mtazamaji, karibu katika makala maalum ya leo kwenye Sam TV, na leo tunamulika kwa undani maisha ya mwanamke mwenye jina kubwa, msomi na mwanasiasa kijana anayezua gumzo, Winnie Imrad Odinga.
To fellow mourners and all protocols observed. I don't know who I'll miss more, my dad or my superhero.
Ni
I've been the luckiest girl in the world because you are my dad. Only three other human beings were as lucky as me: Fidel, Rosie, and Junior.
binti wa kiongozi wa upinzani nchini Kenya Raila Amolo Odinga, lakini zaidi ya jina la baba yake, Winnie amejengea taswira ya kipekee, mwanamke jasiri mwenye msimamo na asiyeogopa kusema ukweli. Lakini nyuma ya kamera na mikutano ya kisiasa, ni nani huyu Winnie? Anaishi vipi? Je, kweli ana siri kuhusu maisha yake ya mapenzi? Keti kitako tuende pamoja katika dakika hizi 10 zifuatazo ili tuweze kuchambua hadithi ya Winnie Odinga, siri za maisha na mapenzi yake. Winnie Irmgard Odinga alizaliwa tarehe 6 Machi mwaka 1990 jijini Nairobi. Yeye ni mtoto wa mwisho wa mwenda zake Raila Amolo Odinga na Ida Odinga, familia yenye historia kubwa katika siasa za Kenya. Kwa hivyo tangu utotoni maisha yake hayakuwa ya kawaida. Aliishi kati ya mazingira ya ulinzi mkali, safari nyingi na wakati mwingine hata kuhama shule kutokana na hali ya kisiasa zilizomkumba baba yake. Anasema kuwa mara nyingi alihisi upweke, ndugu zake wakiwa wakubwa na akibaki mwenyewe, lakini kupitia hayo yote Winnie alijifunza jambo moja muhimu: kujiamini na kusimama imara. Winnie alisomea shule ya Rusinga kisha Brookhouse International School Nairobi. Baadaye akaenda Marekani katika Drexel University ambako alisomea sayansi ya mawasiliano na biashara. Huko ndiko alipoanza kuunda ndoto yake ya kuunganisha teknolojia na siasa. Akiwa bado mdogo alirejea Kenya na kuanza kufanya kazi kwa karibu na baba yake. Akawa msaidizi, mpangaji wa kampeni na hata wakati mwingine dereva wake binafsi wa Raila Odinga. Kwa baadhi ya Wakenya hilo lilionekana kama ujasiri usio wa kawaida, lakini Winnie hakubaki tu nyuma ya kivuli cha babake. Alianzisha kampuni yake inayoitwa Brick House Council inayohusisha na mawasiliano, mikakati ya kisiasa na miradi ya vijana. Mwaka 2022 alichaguliwa kuwa mbunge wa East Africa, bunge la Afrika Mashariki, akiwakilisha Kenya. Kwa hakika ni mwanamke aliyejitengenezea njia yake mwenyewe. Winnie Odinga amekuwa akisisitiza mara kwa mara umuhimu wa vijana, wanawake na teknolojia katika kujenga taifa jipya.
I, Winnie Irmgard Akoth Juma Odinga, do swear that I will give true and faithful service to this assembly, and that I will be faithful and bear true allegiance to the East African community, and will preserve, protect, and defend the treaty for the establishment of the East African community as by law established.
Anasema vijana hawapaswi kungoja nafasi wapewe, wanapaswa kujenga wao wenyewe. Ni kauli inayoonyesha roho yake ya uongozi na maono ya kizazi kipya. Lakini pia Winnie amekiri mara nyingi kwamba maisha katika familia ya kisiasa si rahisi. Kila hatua yake inachunguzwa, kila neno lake linatafsiriwa, na hilo linaathiri hata maisha yake ya kibinafsi.
So help me God.
Sasa hapa ndipo wengi wanapokuwa na hamu zaidi, maisha ya kibinafsi ya Winnie Odinga. Je, ana mpenzi? Je, ameolewa ama ana mtu anayemuoa na kimapenzi kando? Winnie amekuwa wazi kuhusu hili. Amesema mara kadhaa kwamba hajaolewa na kwa sasa hana mpenzi wa kudumu. Katika mahojiano ya vyombo vya habari, aliwahi kusema kwa utani kwamba wanaume wengi wanadai wana ujasiri, lakini wakijua mimi ni binti wa Raila Odinga wanatoweka. Ni kauli ya kuchekesha lakini yenye ukweli ndani yake. Kwa maneno yake, Winnie anasema ni kwamba hataki kuolewa, bali bado hajakutana na mtu ambaye anauelewa mzito wa maisha yake ya kibinafsi na nafasi aliyonayo ya kijamii. Ameeleza wazi pia kwamba mama yake Ida Odinga humkumbusha mara kwa mara kuhusu swala la ndoa na watoto, lakini Winnie anasisitiza kwamba hana presha ya maisha. Alisema kwamba mimi nitaolewa kwa wakati wangu, na kama sayansi inaruhusu hata nikipata mtoto akiwa na miaka 80 nitaweza. Kauli hiyo iliibua vicheko mitandaoni, lakini pia ikaonyesha upande wake wa ujasiri na uhuru wa kufikiria tofauti. Kwa sasa Winnie anasema anafurahia maisha yake kama mwanamke huru anayejikita katika kazi, familia na kujenga jina lake bila shinikizo lolote la kijamii. Hata hivyo, maisha yake hayana rahisi. Kuwa binti wa kiongozi wa kisiasa mkubwa kunamaanisha kwamba kila hatua yako inafuatwa kwa makini, marafiki zako, kazi yako, hadi mpenzi wako. Lakini Winnie anaonekana kuzoea hiyo hali. Anasema amezaliwa kwenye siasa, amelelewa kwenye siasa na atatumia siasa kuleta mabadiliko. Ndoto zake ni kuona vijana wakipewa nafasi zaidi, wanawake akiongoza na teknolojia ikitumika kubadilisha bara la Afrika. Na kwa kuangalia alipo sasa katika siasa za kikanda, ni wazi huu ni mwanzo tu wa safari yake ndefu. Kwa kumalizia, Winnie Odinga ni zaidi ya kijana, ni mfano wa kizazi kipya cha uongozi, jasiri, mwenye maono na anayeamini katika mabadiliko ya kweli. Maisha yake binafsi yanaweza kuwa na maswali, lakini nguvu yake ya kiakili na dhamira yake ya kijamii ni ya kuvutia. Labda ndoa bado, labda mapenzi bado, lakini hadithi yake bado inaendelea kuandikwa, na kama alivyosema mwenyewe, mimi ni binti wa Raila tu, mimi ni Winnie na nina hadithi yangu ya kibinafsi. Kwa sasa Winnie Odinga ameweza kumpoteza babake mpendwa Raila Odinga, ambaye alikuwa anampenda na kumwaminia kwa zaidi. Ni rafiki aliyekuwa naye karibu zaidi. Ni rafiki aliyempoteza mikononi mwake wakiwa pale hospitalini India akipokea matibabu. Kile ambacho kimebaki ni machozi. Kile ambacho kimebaki na nafasi ya kuwa na baba mzazi, baba wa kifamilia, baba wa kisiasa na baba Raila Odinga wa kitaifa, baba aliyekuwa anampenda na aliyekuwa rafiki wake wa karibu sana. Lakini kile ambacho tunamtakia ni kuwa na roho ngumu ya kuweza kustahimili nyakati ngumu kama hizo za kumpoteza baba mpendwa. Kwa sasa wengi wanamtazamia aweze kuingia katika kisiasa, aweze kuwania kiti cha ubunge ama ugavana ama kiti chochote katika kisiasa, kwa sababu anasema yeye ni mwanamke bomba ambaye kisiasa anaweza kunawiri na kustawiri. Asante kwa kutazama makala ya maalum kuhusu Winnie Odinga. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare video hii ili wengine nao waweze kupata fahamu zaidi kuhusu wanawake wanaobadilisha historia ya Afrika Mashariki. Hadi wakati mwingine, ni mimi Steven Magia kwa niaba ya Sam TV, channel yako nayoipenda, na nasema asante na muwe na siku njema.